Haya baba, kumesha kucha. Fanya mpango unipe hela niliyokuomba jana.
Nilishakwambia kama unahitaji pesa kwa ajili ya mambo ya msingi nitakupatia, lakini sio kwenda kufanya huo ujinga. Eti sijui mnamtoa mtoto ndani siku 40. Kuna haja gani ya kusherehekea?
Oh, kwa hiyo wewe ulivyonioa ulikuwa hujui kama mimi ni mtu wa shughuli. Ulikuwa hujui kama mimi nina marafiki. Mimi nahitaji hela, mambo ya maneno maneno siyawezi.
Wakati tuna date, tumeanza mahusiano mimi na wewe, tulishakubaliana na ukasema kuwa nikikuoa utaachana na mambo yako yote. Ndio maana ukanishawishi mimi na kuoa wewe, lakini siwezi kuoa mwanamke ambaye yeye ni vigoma, shughuli na mambo ya kijinga tu. Yaani ukafanya sherehe, ukanunue vijola, ukasasambua, ukacheze kule, watu wakuona wakutongoze. Mke wangu mimi?
Yaani hiyo hela unanipa au tuanze kuzungumza hapa, tuanze story mpaka asubuhi? Mimi ninachohitaji ni hela. Nataka nikafanye shughuli nikafunge mtaa. Habari ya kuniambia wewe una 40,000 mimi sikuelewi. Nini shida?
Sasa mimi siwezi nikatoa hiyo pesa kihivyo. Umeelewa? Huwezi ukaniendesha akili yangu. Nina mambo mengi ya kufanya. Niwaze maisha magumu afu niwaze na wewe. Unataka uchukue pesa uende huko kasasambue, watu wakuone, wakakutongoze, si ndio? Na watu wanaonifahamu mimi wakuone kuwa mke wa Monde yule pale. Mke wa Monde anafanya ujinga. Hilo nidhalilishe, si ndio? Sasa nenda kafanya ujinga wako. Kama unajikuta wewe ndio mwanaume umndani, umenioa mimi sasa, si ndio? Sasa nenda kafanya ujinga afu utanijua. Wewe lazima ufuate misingi yangu, sio unaendesha unavyotaka. Wewe ni nani? Maisha yanichanganye na wewe unichanganye. Sitoi pesa yangu kwenye mambo ya kishenzi. Wewe vipi wewe?
Monde. Hiyo utanipa hiyo pesa.
Monde, toka.
Mimi nakwambia hiyo hela utanipa. Monde. Asa unaenda wapi? Wewe unaenda wapi wakati nimekwambia mimi na shida 40,000?
Koleta, nilishakwambia kuwa siwezi kukupa pesa ukafanyia ujinga. Kipi usichokielewa?
Hapa uondoki mpaka unipe hela.
Koleta, niache bwana.
Sikuachii.
Unataka nini wewe?
Nataka nini? Nataka hela. Ina maana 40,000 inakushinda. Wewe ni mwanaume, mwanaume suruali. 40,000 ni kitu cha kukushinda wewe. Ulinioa kwa sababu gani kama ulikuwa unajua una uwezo wa kunihudumia?
Hivi.
Sikuachii. Yaani hapa uondoki mpaka unipe hela.
Koleta, tulia basi, niache.
Sikuachii.
Unataka nini?
Ha? Unaniuliza nataka nini? Nataka hela. Nipe hela nikafanye shughuli huko nikajimwage mwage, lakini habari za kuondoka hapa bila kuniachia hela ndani hapa uondoki.
Koleta, usinidhalilishe. Tulishakubaliana siwezi nikatoa pesa zangu uende ukafanya ujinga huko mtaani. Niambie mambo mengine. Mimi mwenyewe mamangu pale ana shida kibao, nahitaji kumsaidia. Haya, mama yako basi niambie anataka hela afanye jambo lingine. Lakini sio wewe unataka hela ukaitumie kwenye ujinga.
Kudhalilika umetaka wewe. Ungetoa hela ndani nisingekufuata huko nje.
Niache niondoke kazini. Unajua unanichelewesha.
Sikuachii.
Koleta, unanichelewesha kwenda kazini.
Yaani nimesema jamani sikuachii. Unataka majirani wote wasikie. Sikuachii jamani, simwachii.
Niache niende kazini. Unajua nachelewa.
Mimi sikuachii mpaka unipe hela. Yaani hapa uondoki. Uondoki Monde. He.
Nimeshakwambia mimi siwezi nikatoa hela wewe uende kwenye ngoma, uende kwenye vijola, si mkacheze mziki mkasasambue mkafanya ujinga. Siwezi nikatoa hela zangu kwenye ujinga. Umeelewa? Mimi na ndugu zangu huko vijijini, wazazi wangu huko, mama yangu yuko pale. Kwa nini nisimsaidie yeye basi? Au basi niambie mama ana shida nimsaidie. Lakini sio nikupe pesa eti uende kwenye mambo ya kijinga, siwezi.
Ah, kumbe hela unayo, hela hutaki kunipa. Sasa hapa leo uondoki.
Koleta, nitakupiga mimi.
Nipige uniue hapa uondoki mpaka uniachie hela. Yaani hapa nitapiga makelele watu wajae hapa na hela utaitoa na nitakudhalilisha kweli.
Kwa hiyo wewe furaha yako kwenda kufanya kucheza mziki, mkafanya mambo ya kijinga hivi, mke wangu kabisa unataka eti uende wewe ukaoneshe yani uwazi, ukafanye vitu vya ajabu mbele za watu, ndio nini sasa?
Mimi hapa nimeshasema hapa uondoki mpaka uniachie hela. Wewe ongea maliza hapa uondoki.
Koleta, niache niondoke.
Sikuachii.
Niache niondoke.
Sikuachii jamani, sikuachii.
Achana na mimi wewe. Achana na mimi, nenda huko na chio chizo wako wewe vipi?
Na hapa nyumbani usirudi, kaa huko huko, lala huko huko. Yaani 40,000 mpaka tuanze kushikana shikana mashati majirani wote wajue. Na ukilani labda usirudi hapa nyumbani. Na ukirudi hapa 40,000 utaitoa. Mbavu.
Habari za huko mwanangu?
Habari za huko mama mbaya. Mimi nimekuja hapa kwa lengo moja tu. Mama, naomba kaa na mtoto wako.
Si unanielewa mamangu? Mimi sijaolewa ili niende nikapigwe pigwe. Mimi sio ngoma. Kama ulizaa kwa ajili ya kuitengea ngoma, mimi sio ngoma tafadhali. Mwanaume hana mbele, hana nyuma. Kila siku tunakula madagaa, mamboga ya majani, basi atoe hela za matumizi, hela za matumizi pia hana. Ongea na mtoto wako mamangu.
Unashindwa kweli kukaa na mume wako mkaongea vizuri mkaelewana? Eh? Mnakaa vizuri mnaongea, haya ni maisha. Unakaa na mume wako mnaongea vizuri mnaelewana. Eh? Sio kila saa papa unaipeleka kwa ndugu zako, kwa mama yako, sijui kwa majirani, sijui kwa nani.
Yaani kumbe hivi vitu mimi nakwambia mamangu unachukulia vitu vya kawaida. Naomba ukaa na mtoto wako. Kaa naye. Mimi sio ngoma. Mwanaume hana hela. Ule unamuita tena mume wangu, mume balali ile. Hivi kwa mfano mama yangu, wewe ulivyoolewa, ulikuwa mume anakufanyia vitu kama hivyo? Anakulisha madagaa kila siku, anakupiga, anakufanya ngoma. Mimi siwezi.
Sasa maisha ni kuvumiliana mwanangu, na mtu asiyokula dagaa. Hata hao matajiri unaoona wenye magorofa, wenye magari yao, maisha wameanzia hapo hapo kula dagaa. Hakuna mtu asiyekula dagaa. Usione watu wanatembelea magari, wana majumba, wana magorofa. Eh? Hakuna mtu asiyekula dagaa. Haya ni maisha tu, mnavumiliana.
Sasa mimi siwezi kuvumilia. Mimi na shida hatuendani. Kanikuta na maisha yangu na alikuwa anaenda. Kwa nini sasa hizi anaanza kunifuja mtoto watu? Mpaka losheni tu inamshinda kununulia. Mimi siwezeni na mtoto wako. Si unanielewa vizuri? Na akija naomba umwambie. Inawezekana hujamlea vizuri na ujifunze kumlea mtoto vizuri siku nyingine.
Mwanangu. Makubwa.
Kiatu.
Wewe mpumbavu, kwa nini umeshindwa kumtumia mwanangu hela? Kama umeshindwa kumhudumia, kwa nini umemuoa? Nikusikilize kitu gani? Sasa nakuambia hivi, naomba umtumie mwanangu hela na ukumbuke mwanangu huku kwao hajaua. Umenielewa vizuri? Lakini mshenzi wa tabia wewe. Yaani mwanangu una balaa la mwanaume. Yaani huyu mwanaume ni kisilani vibaya mno. Sasa nakuambia asipotuma hela, yaani atanijua mimi ni nani. Nadhani mwanangu unanijua vizuri.
Sema wewe ndugu wangu. Maana mimi nimeongea mpaka nimechoka.
Yaani mwanangu yule kisilani mwanaume kopo, yani kopo sio kopo. Yaani sijui hata nimfananishe na kitu gani. Mimi nahisi amekuloga. Maana mwanangu hizo sio akili zako.
Yaani mwenyewe najishangaa, sijui mwanaume nimempendea nini, maana hana mbele, hana nyuma. Yaani ninajiuliza, nimechoka mimi mwenzangu.
Hey. Alafu mwanangu, ujue wewe ni mzuri. Yaani ukitoka huko barabarani, magari yatasimamishwa mwanangu. Una vigezo vyote. Kwanza una nyota, alafu pia umrembo, huna baya.
Sema wewe ndugu yangu. Maana kama unavyonijua, lakini mama mimi sipoi. Unanijua mwanao. Yaani nataka kuna kitu nije kukuonyesha. Wewe si unanijua mwanao? Sina baya.
Nakujua mwanangu, huna baya.
Oya mzee, kwani unafunga leo?
Ah, hii si unaona hapa nataka nisogeze pale ili tufunge. Si unajua kazi yenyewe ishaisha.
Lakini tutakiwa kwanza tutesti kabla tujafunga.
Ah, najua sasa unajua nilikuwa nasogeza sogeza tairi hapa nitaka nipeleke pale ili tukija kupachika iwe fresh.
Au sio? Mnyama au sio?
Eh.
Basi hamna noma, wewe endelea afu mimi wewe ni change kidogo.
Ah, sema nini bro?
Eh.
Mimi natamani kuwa kama wewe.
Kwa nini?
Mimi najua mmeoa mna enjoy sana yani.
Kwa nini unataka kuoa?
Na mimi nataka nitafute jiko bro. Si unajua na mimi nikirudi mtaani mama mtu hivyo.
Bro, siri ya mtungi haijui kata. Kuna mambo mengine hatuwezi tukasema nje, lakini ni siri yetu tu kwa sababu ndio hivyo ipo.
No bwana, kwa hiyo unataka kunitisha?
Mimi sikutishi, mimi nakueleza ukweli. Ndio maana nakwambia siri ya mtungi haijui kata. Maisha ya ndoa yana siri zake. Hatuwezi tukasema hadharani, ila kikubwa ukitaka kuoa hakikisha unaoa mwanamke sahihi.
Sawa. Mimi najua bro una enjoy sana. Yaani ukirudi pale shemeji kakupikia kaugali nini, maji anachukua maji pale anakupelekea bafuni unajimwagia, ukirudi unajirusha pale.
Najua hayo yapo, lakini ndio maana bado nasisitiza kuwa ukitaka kuoa oa mwanamke sahihi. Sio kila mwanamke anaweza kafanya hivyo vitu ambavyo wewe unavizungumzia. Wengine unamleta ndani ya nyumba yako, lakini anakuwa ni kikwazo kikubwa. Ndoa zina siri nzito bro. Umeelewa? Kupiga kazi, tafuta hela zako, Tafuta mtoto mzuri, mtoto mwenye nidhamu, aliyefundwa akafundika. Oa bro. Lakini usikute unachukua tu mwanamke ili mradi namweka ndani kwa sababu na mimi nataka nioe. Utakuja kujuta.
Hilo swala dogo. Wanawake wapo kibao mtaani hapa. Na mimi nitatafuta kidogo mtoto, si unajua?
Unaelewa?
Na mimi najua blaza, wewe ukirudi home shemeji pale anakufulia, lakini mimi nikirudi home mara geto chafu, mavombo hapo kule.
Haji.
Kwa hiyo na mimi nataka nitafute na mimi mwenzangu pale nini awe ananisaidia saidia, na mimi nikirudi nimechoka, na mimi kidogo anipe faraja, si unajua?
Ila kikubwa sikukatazi usioe, lakini tafuta mwanamke sahihi. Ukipata mwanamke sahihi, hapo ndo umeshinda. Lakini ukishindwa kuchagua mwanamke sahihi, bro, hey, utasaga meno.
Ah bro, sasa acha kunitisha bana.
Ah, sikutishi ndugu yangu mimi.
Mimi lazima nitafute jiko na mimi nioe.
Unyama mwingi mbona, watoto wapo wazuri kibao.
Fresh. Eh, wewe una enjoy.
Hey, tafuta mwanamke uoe.
Kwanza wewe naona kabisa hapa tunafanya kazi hapa, ukiondoka nyumbani wewe nguo unafuliwa.
Eh.
Sio kama mimi nikifika mara nifue nguo, mara nisafishe geto, yani ndio hivyo, yani maisha yangu da.
Sio. Oa kijana, oa kijana.
Baridi mimi na mimi nitatafuta mwenzangu.
Eh, tafuta lakini mwanamke sahihi, hiyo ikae akilini.
Fresh bro.
Haya, poa poa, nakuja hapo sasa.
Mzigo huu. So poa.
Haya, huko nyumbani ilikuwaje?
Mama, kwani amekupigia simu kukueleza chochote?
Bora angenipigia hata simu. Kaja hapa nakwambia kabwabwaja kanitukana kama nini, anasema mimi sijui kukulea. Nimekulea vibaya.
Ah. Mama, mimi mke wangu siku hizi amebadilika. Hata simuelewi ana shida gani. Amekuwa ni mwanamke wa vurugu muda wote.
Lakini mwanangu, hayo umeyataka. Nilikwambia mwanangu uangalie na familia ya kuoa. Oh, mama mimi nimempenda, sijui nini na nini. Haya. Sasa hivi unayaona sasa hivi na hajawahi kunitukana hata siku moja. Lakini leo kanitukana mwanzo mwisho. Nimebaki na dua tu namwangalia.
Kwa hatua aliyofika sasa hivi amekosea sana, tena ni pakubwa. Amekosea wewe mpaka mimi mwenyewe amenikosea. Lakini mama, mimi naomba unisamehe, lakini pia nipe muda niweze kupambana na hili. Maana kiukweli mke wangu sasa hivi haeleweki kabisa. Sasa hivi amekuja anadai pesa, sijui pesa za nini, afanye sijui michango na wenzie, wanunue sare, waende wakacheze huko. Mimi sijamruhusu ndo anapanic anafanya ujinga kama huo. Lakini mama, mke wangu simuelewi, sijui ana jini, sijui amelogwa, haeleweki yani, sijui ana pepo.
Lakini sasa hivi ndo kabadilika na unamuona pale hakuna mwanamke, hakuna nini. Sio ajabu kapata watu wenye hela zao huko. Anakwambia oh, ananilisha dagaa kila siku sijui nini na nini. Eh? Ina maana kama alikuwa anajua wewe ni maskini, kwa nini alikubali kuolewa na wewe? Eh?
Sasa mama, ukisema ameshapata mwanaume mwingine na kuwa sasa mimi kwa sababu nampenda ni mke wangu afu niko naye tena niko kwenye ndoa mama. Mimi hata sielewi nifanye nini.
Yaani wewe unaona anapokuja kunitukana kila siku unaona raha. Sio ufanye nini mimi matatizo kila siku nimechoka kuja kuaibishwa kila siku kutukanwa. Ina maana wewe ni mtoto mchanga asema kwamba nimekulea vibaya. Eh? Nimekulea, umemaliza shule, umesoma mpaka sasa hivi umeshakuwa hivyo unaanza kujitegemea. Mwanamke anakuja kunitukana mimi.
Hapana mama, mimi siwezi kufurahia anachokifanya. Na anazidi kunikera kiukweli, kwa hili mimi sitomfurahia mamangu.
Alafu bado unamuombeaga tu msamaha hivyo hivyo, unamuombea msamaha. Hivi naweza nikakwambia yule mwanamke na mimi nani mwenye thamani kwako?
Mama, hiyo iko wazi kuwa wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Lakini yeye ananikosea mimi kuja kukutukana wewe. Na mimi sitoweza kufurahia eti yeye anakuja kukufanyia wewe upumbavu afu mimi nikae nimwangalie. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila mama, nipe muda, nisamehe mimi kwa yote aliyofanya. Nipe muda, nitapambana kuhakikisha heshima ambayo inastahili kwako inarudi mama. Mimi sipendi yeye akudharau.
Mimi naweza nikasema sasa hivi, yani sasa hivi naweza nikatoa amri sasa hivi nikakwambia muachilie mbali. Aende huko kwa matajiri anakotaka, matajiri wenye magari, wenye majumba. Na matajiri wenyewe si wanaangalia na mwanamke mwenyewe kama katulia. Kama umehuka unafikiria utapata mwanamume mzuri. Si anakuchezea wewe kwa sababu anakuona wewe mpole.
Mama, mimi naomba unisamehe. Mimi niko chini ya miguu yako, nisamehe. Mimi ni mwanao mama. Unaelewa sawa, nimekosea, sijafanya research. Nikaoa tu kwa kumpenda yule mwanamke, ila sijajua ndani yake kuna nini au ndani ya familia yake kuna nini. Lakini mama, nipe muda na unisamehe.
Wewe mtoto mdogo mpaka anakuja kuniambia hivi. Yeye hajui kama ni matusi.
Au ndo desturi zao huko kwao ndo wanavyofanya hivyo. Angalia familia ya kuoa. Nilikwambia yule mwanamke hakufai. Ukaniambia mama, mimi nimempenda hivyo hivyo, hana shida, sijui hana nini. Haya, unaona matatizo sasa hivi.
Ah, shem kama shem. Karibu.
Punda mwenzio yuko wapi?
Shemeji, hebu naomba ishie hapo hapo. Mimi sio punda. Afu inawezekana vipi mmeo ukamuita punda? Hebu kuwa na heshima basi.
Bwana wewe, heshima unaijua wewe. Nakuuliza tena, punda mwenzio yuko wapi?
Shemeji, unajua mimi nilikuwa nakuheshimu sana. Lakini kumbe na wewe ndimu kabisa, yani una akili kabisa wewe mwanamke.
Oh, yaani wewe unaniita mimi ndimu? Mbona unajielewa kweli? Nakuuliza tena, punda mwenzio yuko wapi?
Wewe hujaja kwa heri, wewe umekuja kishari, ndio maana mimi nakujibu hivyo.
Sijaja hapa kugombana na wewe, nimekuja kumuuliza wewe kichaa mwenzio. Si unanielewa vizuri?
Yaani mmeo tu unashindwa kumheshimu. Hivi una akili kweli wewe?
Sasa ukiniletea habari za kunirefushia mdomo hapa tutakuwa tuelewani.
Ha? Unanipandishia kibesi au sio? Wewe unajiona nani?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Kwa hiyo mmeo huko akiwa anakuchekea, unafikiri wote wanakuchekea? Oa. Hii namba nyingine wewe mwanamke.
Wewe usinisogelee wewe.
Nakupiga, yaani nakupiga wewe. Hebu muone kwanza.
Mpige uone. Wewe mwenzako mimi sijawahi kupigwa. Siogopi dudu wala mende. Si unanielewa vizuri? Subutu, sogea hapa uone.
Hebu nenda uondoke.
We, hebu niache ni wewe.
Nenda uondoke, nakupiga. Nenda uondoke bora wewe.
Niache bwana.
Nakuzibua mmeo aje hapa alinilie.
Koma. Umetoka wapi?
Wewe umetoka wapi?
Nakuuliza umetoka wapi?
Na mimi nakuuliza wewe umetoka wapi asubuhi yote hii?
Haya, sijatoka popote.
Umeona? Unaendeleza jeuri zako. Hivi una akili gani? Kwa nini umeenda kumtukana mamangu?
Ulikuwa unatakaje kingine?
Unajua nimechoka dharau zako. Mimi nazungumza kama mumeo. Una akili gani wewe? Unajua mimi nilikuona ni bonge la mwanamke. Nilikuthamini vibaya mno. Hatimaye leo unaenda nyumbani unamtukana mamangu. Yule ni mama yako wewe. Kwa nini usimheshimu?
Mamako ni wewe. Mimi kwangu yani mimi sina mama. Na mimi jua kabisa siogopi dudu wala mende, na wewe mimi sikuogopi. Mimi yoyote kwangu mimi simuogopi.
Ndio ulivyofunzwa kwenu, si ndio? Usimthamini mama yangu, usimheshimu, umtukane kwa sababu wewe ni jeuri. Utanisababisha mimi niende jela wewe.
Yes.
Itakuja nikafanya kitu kibaya ambacho kitasababisha mimi niende jela.
Na nifanyie. Wewe si mwanaume kweli, nifanyie. Fanya hicho kitu uone, nitakuchakaza hata mama mzazi akusahau.
Koleta, sijifanye unaniweza. Nitakupiga hapa afu hakuna mtu yote ambaye ataingilia hapa.
Nipige, niachie bwana.
Koleta.
Ni Monde, niache Monde.
Unaniweza wewe? Unaniweza mimi?
Niache. Umalaya wako unaifasiri nipige uone. Si ulikuwa unafanya umalaya hapa unafikiri mimi sijakuona? Malaya mkubwa wewe.
Jiheshimu, jiheshimu. Hii sio maana halisi ya mimi kuja kukuoa wewe. Mimi nilijua ni mwanamke mwenye nidhamu, ndio maana nikakubali kukuweka ndani. Leo hii unaenda kumtukana mamangu kweli?
Bwana niachie ngonjera bwana, nipishe.
Monde.
Mambo vipi?
Poa, nimetoka hapo kijiweni kwako kukuangalia. Nilikuwa nataka nikuulize, je, leo unachukua chakula?
Ah, unajua leo nilikuwa nyumbani nimekula, kwa hiyo kidogo nimeshiba sasa hivi. Umeona, siku nyingine usijali.
Jamani, na hali ngumu hivi jamani, ungishe basi hata sahani moja kweli.
Simi, unajua mimi napenda sana kuungisha eh? Kwa sababu wewe ni binti jasiri, unapambana. Mimi napenda sana upambanaji wako. Ndio maana siku zote nakuunga mkono. Ila leo nimekula nyumbani, nakuomba nivumilie. Kesho fresh.
Jamani, au umeniama kijanja?
Mimi ni kwa wewe. Watu wote hapa wanajua kwa wewe ni mzee wa misosi mikali. Unapika vizuri, watu wanakula, tuna enjoy hapa. Maskani wote watu wanakula kwako. Basi
Aya basi, kesho nitakuja kuchukua oda au baadaye.
amna, unajua nini? Basi fanya hivi. Acha mimi nikapige kazi. Umeelewa? Nikiwa na njaa nitakupigia simu.
Sawa, mimi nipigie simu muda wote, chakula weka oda na kuletea.
Au sio? Niongezee vitu fulani hivi, si unajua?
Haina shida. Vitu vyako unavyovipenda.
Vitu
Uhakika.
Poa poa simu.
Blaza, sasa nimeshaanza kukupata. Lile neno ambalo la kusema ukitaka kuoa inatakiwa upate mwanamke sahihi, nishaanza kulielewa. Maana shemeji yangu yule Koleta kaletea timbwili hilo, sijaitarajia kabisa. Yaani yupo kama chui, yaani sijui ni mwanamke gani yule blaza. Yaani Koleta sio mtu mzuri sana yule, anaweza akakuua blaza. Yaani singekuwa kumtishia kumpiga, sijui ingekuwaje hapa.
Unajua Chambuso, Koleta amekuwa mtu wa tofauti sana. Yaani ingalia kuwa ningejua mwanzo kuwa yuko hivi, haki ya Mungu nisingemuoa. Koleta amekuwa mwanamke wa tofauti, lakini hii yote imetengenezwa na mama yake. Unajua watoto huwa wanaiga kwa wazazi. Kwa hiyo mzazi usipoandaa misingi mizuri kwa mtoto wako, basi mtoto anaharibika. Ila mama yake Koleta ndio chanzo cha Koleta kuwa vile. So mama yake naye ana tamaa tamaa. Wana tamaduni ambazo sio za kawaida kwa maisha haya ya kwangu. Mwanamke anazingua.
Blaza, kweli kama ulivyoniambia, lazima nisikilize ushauri wako blaza wangu. Maana yule shemeji yangu ni mtu mbaya sana yule.
Ndio maana nakwambia ukitaka kuoa mwanamke lazima uchunguze, uangalie mwanamke sahihi wa kuoa. Usikurupukie ndoa, kwa sababu ndoa sio ndoa zote zina starehe. Ndoa zina mambo mengi. Utamwona mtu anarudi nyumbani kwake ana mawazo, nafikiria je, nyumbani nitalalaje leo? Kutokana na changamoto ambazo ziko nyumbani. Kuna watu hadi leo wanalala maofisini. Mtu anatamani afanye kazi alale huko huko, sababu nyumbani hakukaliki. Mwanamke unafanya kazi umechoka, urudi nyumbani mdomo.
Sasa blaza, yaani umeoa una mke alafu kalale ofisini. Inawezekana vipi kwanza? Yaani mke ambaye umemuoa wewe umemweka ndani, umemtolea mali nyumbani kwao, leo hii aja kuletea timbwili afu kalala nje. Haiwezekani blaza.
Ndio maana mimi nakwambia kwa maisha yetu haya tusikurupuke. Ndoa sio ya kuikurupukia. Ndoa unatakiwa utulize akili yako vizuri, alafu ufanye maamuzi ambayo yatakuwa sahihi. Kwa sababu imagine leo hii mimi sina mtoto naye. Kama tungezaa mtoto alafu ndo anaonyesha maisha kama haya ambayo ananionyeshea, inakuwaje?
Kweli blaza. Na mimi mwenyewe ushauri wako lazima niufanyie kazi. Maana sije nikakurupuka nikachukua jitu huko ambaye alieleweki likaja likanifanyia mazingira mazinzong ambayo sielewi ndani, itakuwa vita, nitampiga nimuue.
Ndio hivyo bro.
Haya, wewe ajuza kumfundisha mwanao roho mbaya, nitesee mwanangu kitu gani?
Samahani. Tena heri ulivyokuja. Hivi mwanao kuja kunitukana na kunisimanga. Eh? Naweza nikamtuma mwanangu akaja akamtesa mke wake.
Yaani mwanamke una roho mbaya wewe. Yaani kweli ndo mpaka sura yako inajidhihirisha. Jinsi sura yako ilivyokuwa mbaya na roho yako iko hivyo hivyo. Wewe mtu mzima ambao hujitambui.
Aisee. Yaani najuta sana mwanangu kuja kuoa kwenu. Tena najuta, mna tabia mbaya. Ningejua mwanangu asingeoa kwenu.
Yaani wewe mama unajifanyaga malaika. Yaani unajifanya malaika kabisa wewe mama. Lakini huna chochote. Umebaki na roho mbaya yako. Hiyo roho mbaya yako sijui hata itakupeleka wapi. Mshenzi wa tabia wewe.
Koleta, ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Nilikuwa siongei na mtu yoyote.
Ulikuwa unaongea na nani kwenye simu yako?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Unabadilisha maneno. Si ulisema ulikuwa unaongea na mtu yeyote? Hivi unanichukuliaje wewe? Ulikuwa unaongea na nani?
Kwani una shida gani? Mbona kama umekuja huku una hasira? Unalazimisha nilikuwa siongei na mtu yoyote.
Wakati mimi nakuja nimesikia kila kitu. Umeanza kunisaliti.
Nikusaliti? Umenikuta na mwanaume humu ndani?
Au umenikuta sehemu yoyote niko na mwanaume?
Kwa hiyo unahisi mimi maongezi yako sijasikia? Au mtu kumfumania mtu anamsaliti mpaka wakute wawili wamekaa ndani? Koleta, unataka nini?
Tabia unazozifanyia unafikiri kila mtu anafanya. Mimi sijakuchiti na sijaongea na mtu yoyote kwa ubaya wowote. Nilikuwa ninaongea na rafiki yangu. Napiga naye stori za kawaida.
Mdomo au sio? Unafanya ujinga wako na kueleza afu unaletea mdomo wako. Unataka nini kwenye maisha yako Koleta? Mbona mimi najitahidi kila kitu napata? Aya, kama nakupenda sana kwa nini asingekuoa sasa? Angekuoa yeye basi akuweke ndani sana kupenda kuliko mimi. Na wewe unampenda kuliko mimi, unanisaliti. Kwa nini uko hapa? Mbona unashindwa kuheshimu? Kwa nini usithamini ndoa yako? Mimi nimetoa mahali kwenu Koleta. Nimefuata taratibu zote kwa sababu nakupenda. Lakini kwa nini unanisaliti? Pokea simu.
Nitapokea baadaye.
Pokea simu hapa.
Nitaipokea.
Lete simu.
Bwana.
Acha simu.
Hello baby, uko poa? Nimemisi yale mambo yako matamu. Sasa unakuja lini?
Bro, sikia. Huyu ni mke wa mtu. Kuanzia leo sitaki tena umpigie simu. Ni mke wangu, nimemuoa. Amekumisi. Amekumisi. Anahitaji umpe vile ambavyo unampaga, si ndio?
Mimi sina mahusiano na mtu yoyote, wala sijai kukusaliti.
Koleta.
Oh, nini sasa mimi?
Koleta, unataka nini kwenye maisha yangu? Wewe unataka nini kwenye maisha yangu?
Karibu sana babangu, jisikie huko nyumbani.
Asante sana. Na samahani kwa kuchelewa kwa sababu barabarani ni foleni sana.
Hamna shida babangu.
Mimi nilijua uji nikaona kimya mpaka sasa hivi.
Siwezi kukosa kufika kwa sababu unajua fika wewe ndo mpenzi wangu na ni furaha ya moyo wangu. Ndio maana niko hapa sasa hivi.
Sasa babangu, lengo la kukuita hapa ni kutaka kujua tu kwamba ni lini unaweza ukatoa hiyo mahali, kwa sababu kama unavyojua mwanangu bado yupo kwa yule mwanaume, na mimi nategemea mtolee mwanangu mahali ili mambo mengine yaendelee.
Mama, kwa hilo ngoja nikutoe hofu kabisa. Sawa. Mimi huyu nimempenda. Yupo ndani ya moyo wangu. Yaani nikisema yupo ndani ya moyo wangu namaanisha cha kufanya mimi nataka kwanza atoke kule aje aishi hapa. Akishaishi hapa yule mwanaume mimi nataka nimrudishie mahali yake, hata kama mara mbili yake. Nataka huyu nimuoe, nifanye harusi kubwa sana hapa, kila mtu nataka nifunge mtaa hapa, ila achague yeye kama nataka sherehe ifanyike kwenye meli sawa, au kwenye ndege sawa, au Dubai. Na nakuahidi na kununulia bonge la gari, gari kali. Kila mtu akikuona lazima akuheshimu. Nafanya kila kitu kwa sababu nakupenda. Upo hapa kwenye moyo wangu. Nafikiri unanielewa.
Hey.
Akishindikani kitu.
Ehe, mwanangu unawaza nini?
Niko sawa tu mama.
Unawaza nini?
Mama. Unajua mama, mwanamke ambaye nilimpenda anaondoka kisa mimi sina hela. Hii ni sana kuniaibisha tu mimi. Watu wote mtaani wataanza kunizungumzia vibaya.
Kaondoka?
Ndio mama.
Alhamdulillah. Ha! Bora hata alivyoondoka mwanangu. Huwezi ukajua Mwenyezi Mungu kakuepusha na nini.
Mama, lakini ni mwanamke ambaye nimefunga naye ndoa. Leo hii niandike talaka nimkabidhi. Inawezekanaje mama?
Aha, aisee kweli wewe mwanangu. Yaani wewe. Yaani unavyosikia, yaani penzi ni kipofu. Yaani wewe ulikufa ukaoza kabisa. Pale kuna mwanamke pale na shetani mtupu yule, mwacha aende, akapeperukia mbali huko anakwenda kupeperukia. Wewe utatafuta mwanamke mwingine, kuna wanawake wengi wanataka ndoa. Sawa. Tafuta mwanamke taratibu, utapata mwanamke mzuri na utamuoa. Hivi anapokuja kumtukana kila siku wewe unafurahi?
Kwa mama, uko tayari mimi niandike talaka?
Mimi nakuombea heri, utapata mwanamke mzuri. Tena mimi kwanza yule nilikuwa simtaki hata kidogo. Yaani kesho tunapika pilau vizuri, tunakula vizuri. Tena ule mwanangu hata usio na wasiwasi ya kusema nini wala nini, wala usiwaze. Achana na wewe shetani, mwacha akapeperukie mbali huko anakoenda kupeperukia mbali.
Kwani mapenzi ni nini? Mbona yananionea? Sawa, kuoa ni sherehe, lakini mwanamke hanitaki. Ni kweli kisa pesa ndo ananiacha, au kuna kingine ambacho amekosa kwangu? Da, hakika ameniumiza sana na inaendelea kunitesa. Itakuwa hivi mpaka lini? Koleta, maisha ni kiza kinene. Mafanikio ni baraka zinazotoka kwa Mungu. Yawezekana isiwe leo, isiwe kesho, lakini kuna siku Mungu atashusha neema zake. Usinikatie tamaa, unaniumiza Koleta, unautesa moyo wangu.
Mwanangu vipi?
Safi mama, vipi?
Mbona sielewi mpaka sasa hivi naona kimya, hela haitumwi, simu haipigwi. Nini kinaendelea?
Bibi naye ukiahidiwa hela utulii, atatuma huyo mtu mwenzangu. Kwanza hana shida huyo mtu, hana baya, muda wote hela itaingia, atakupigia simu na pesa atakutumia.
Lazima niwe na wasiwasi. Mwanangu, hapa ni mjini, utapeli ni mwingi. Kwa hiyo nikiongea kitu wewe unanielewa.
Mama wewe, mbona unakuwa na wasiwasi? Mimi huyo mtu ninamwamini 100%. Kwanza mtu ana magari yake, ana manyumba ya kifahari. Anitapeli mimi hela ndogo kama hiyo?
Yaani wewe mwanangu kweli kisilani. Alokuambia hapa mjini mtu akimiliki magari hawezi kuwa tapeli na? Mimi ndo wa kwanza kuliona jua mwanangu. Kwa hiyo kila kinachoendelea mimi najua. Sasa ninachokuambia, naomba utoke hapa uende mpaka anapoishi huyo mwanaume. Tumeelewana?
Nenda nikamtafuta nimfuatilie kwake mama. Ni mtu namwamini, mimi namwamini 100%, hawezi kuniangusha na hela atatuma. Wasiwasi wako uko wapi? Habari yako?
Salama, karibu.
Kizungu nimemkuta?
Ulikuwa na shida gani?
Maswali juu ya maswali. Samahani dadangu, Zungu nimemkuta?
Hayupo.
Nilikuwa na shida naye. Kama yupo naomba niitie basi. Na nimeambiwa hapa anakaa hapa.
Sasa shida ya mume wangu mi hainihusu vipi? Kwa sababu vitu vinavyoendelea hapa mume wangu lazima mimi nijue. Kwa hiyo ukiniambia mimi shida yako na ukamwambia mume wangu kuna tofauti gani? Wewe ongea, mimi nakusikiliza.
Istaajabu ya Musa utaona Firauni. Wewe nani?
Ya, mimi ndo mke wa Zungu.
Taarifa kwa kifupi. Mimi ndo mke wa Zungu mtarajiwa. Kwa hiyo nimekuja hapa na shida na mume wangu. Kwa hiyo kama yupo humo ndani naomba unitie niongee naye.
Wewe mke wake?
Umesikia?
Kashesh. Zungu ameoa lini mke wa pili? Mimi sikutambui dada, naomba uondoke.
Dada wenzio wote wananijua huko. Uswahilini, Uswazi kote wananitambua mimi ni nani. Unaniitia Zungu au nianze kukiamsha hapa? Nitie Zungu ndani na mazungumzo na habari za we mke wake, uwe nani yake, mjumbe wake hainihusu. Mtoe nje niongee naye.
Zungu hayupo. Na sina taarifa kwamba Zungu ana mke wa pili. Najua mimi ndo mke wa Zungu na mimi ndo naishi na Zungu. Kwa hiyo unavyoniambia mke wake unanishangaza.
Unajizima data dada. Niitie Zungu. Mimi sitaki, sijaja hapa kuongea na wewe na sitaki kuongea na wewe. Niitie Zungu. Habari za wewe mke wake, uwe mwanasheria wake, mimi hainihusu.
Bibi we, kila mtu atachanganyikiwa kwa wakati wake. Subiri hapo nikakuletea huyo Zungu. Zungu? Zungu! Sina kuita muda wote, ina maana unisikia?
Shida nini?
Hujui shida? Hivi Zungu, mimi kwa yote ninokufanyia bado unaenda kunichiti na wanawake wengine huko nje kweli?
Sikiliza mke wangu nikwambie. Kila kitu unanipa. Sawa. Hakuna kitu chochote kibaya mimi ninachokifanya.
Kwa hiyo unanichiti na wanawake wengine huko nje.
Saa ngapi?
Saa ngapi? Hujui. Hivi vyote ninavyokuhudumia, kila kitu nakupa mwanaume wewe, lakini uriziki. Nikupe nini? Nikufanyie kitu gani?
Unafahamu jinsi gani mimi ninavyokupenda. Sina baya na wewe.
Kwa nini unanifanyia hivi Zungu?
Mimi najua watu wapendi maendeleo ya watu.
Hamna, usisingizie watu. Tatizo ni wewe mwenyewe, uache hiyo tabia yako ya umalaya. Kila siku tu unanichiti na wanawake.
Siwezi kufanya kitu kama hicho mke wangu, niamini.
Siwezi nikakuamini. Umevunja moyo wangu Zungu. Uaminifu wangu wote umeondoka. Sikuamini tena na mapenzi pia yamepungua.
Mwenyewe maisha yangu yako chini yako kweli. Wewe ndio kila kitu kwangu. Mwenyewe unajua sisi maisha yetu sisi jinsi tulivyokuwa. Kuanzia mwanzo na sasa hivi. Hakuna kitu chochote kibaya mpenzi wangu.
Kama unajua maisha yetu jinsi yalivyokuwa na unajua mimi ndo kila kitu kwako, kipi kinachokufanya ndio kuhangaika na wanawake wengine huko nje? Kwa hiyo unanifanya mimi mtoto eh? Nakupa kila kitu na kuhudumikia kila kitu afu unanifanya mimi mtoto, si ndio? Unaenda kuhangaika na wanawake wengine nje wa nini? Eh?
Nisikize nikwambie baby, hebu tulie, calm down. Mimi najua hao wanataka kutugombanisha tu mimi na wewe. Wengine sio kila mtu tunakaa macho yatu tunapenda sisi jinsi tunavyoishi. Wengine wanatuchukia.
Hamna, usisingizie watu. Tatizo ni wewe mwenyewe, uache hiyo tabia yako ya umalaya. Kila siku tu unanichiti na wanawake.
Siwezi kufanya kitu kama hicho mke wangu, niamini.
Yaani haitoshi, unataka kumuoa mpaka huyo dada. Twende nje.
Unasikiza maneno ya watu bwana.
Ehe, ulikuwa unanikatalia nini na huyu nina? Huyu nani ulikuwa unakataa? Sina mwanamke, sikuchiti, sijui nini, maneno mengi haya. Huyu nani?
Nisikize nikwambie mpenzi wangu. Mimi usimjui wala nini. Niamini.
Zungu. Dada wa watu katoka huko mguu mosi mguu pili mpaka hapa, yeye ni kichaa, mwenda wazimu. Hajielewi mpaka aje hapa. Zaidi unataka hadi kumuoa, si umemwahidi vitu gani?
Saa ngapi mimi sema nataka mimi naweza nikamua huyu? Saa ngapi?
Kwa hiyo Zungu mimi unijui.
Mimi sikujui wewe. Mimi sikufahamu wewe.
Unajizima data eh? Mimi mtoto wa Uswahilini na unanijua, umekuja kwetu na unapajua. Si unanielewa? Kwa hiyo ulipokuwa unakuja pale ulikuwa unaleta ahadi za uongo. Oh, nakuletea magari, nakubadilishia nyumba, muonekano wako utabadilika, ulikuwa unanidanganya eh. Kumbe unalielewa kingasti mkubwa eh.
Hey, Zungu. Ah, mwanaume una haya ama kweli usharifiki. Zungu, hujui bili ya maji humu ndani. Hujui bili ya umeme mwanaume wewe, hujui la kula inatolewaje, hujui kodi nalipaje. Mpaka nguo za kuvaa na kununulia mimi, kila kitu, mpaka usafiri na kununulia mimi. Leo unakuja kwenda kumwahidi mtoto wa watu uongo. Una hela gani wewe za kumpa huyu mtoto? Eh, nikupe nini? Yaani upendweje?
Nisikize nikwambie mpenzi wangu.
Eh?
Mimi naomba unisamehe.
Yaani umeniumiza mno.
Nisikie.
Sijakutegemea kwa miaka yote tuliokaa, sijakutegemea Zungu, yaani sijakutegemea. Vitu nikupe mimi afu uende kumwahidi mwanamke mwingine unampa. Hivi una akili kweli?
Sio kweli, sio kweli baby.
Eh? Umenipotezea muda wangu, umevunja kabisa moyo wangu. Yaani nakuchukia, yaani kuanzia leo mimi na wewe tusijuane. Nenda kwa huyu mwanamke wako mkaanzishe hayo maisha.
Nyie.
Sijui unanielewa. Na funguo yangu ya gari, nipe funguo yangu.
Akasema anakuja kubadilisha mandhari yote ya nyumba na akamdanganya mamangu, unadanganya mpaka watu wazima wewe baba wewe.
Funguo yangu ya gari nipe. Sijui sikuta.
Nisikilize basi.
Hizi nguo ulizovaa hizi ndio utaondoka nazo. Kwa sababu kila kitu nilikununulia mimi.
Baby, nisikilize.
Ondoka, enda kaanze maisha na mwanamke wako. Unamdanganya mtoto wa mtu wakati kila kitu nakupa. Unamdanganya mtoto wa watu, una akili kweli wewe?
Sasa nikwambie bana, wewe ishia zako. Baby, nisikilize.
Naomba uniache Zungu. Yaani sina maongezi na wewe. Sitaki, naomba uniache. Nyie wanaume mpewe nini nyie?
Nisikilize basi mpenzi wangu, nisamehe basi, nisamehe.
Siwezi kukusamehe. Naomba uniache Zungu. Niache, usinishike.
Sasa mimi nitaishije sasa, mimi nitaishije?
Utaishije? Utaishije? Nenda kwa mwanamke wako.
Baby, nisikilize basi mpenzi wangu.
Tumemalizana Zungu. Mimi na wewe tumemalizana, nipe funguo yangu.
Ah, no, no, no.
Nipe funguo yangu. Mimi na wewe tumemalizana.
Nisikilize.
Ondoka. Nenda kaanzishe maisha na wewe mwanamke wako.
Nisikilize baby.
Achana na mimi.
Baby. Baby. Kosa ndo umefanya nini sasa? Umefanya nini? Ushaniharibia tayari. Mwenza kwa mimi ndo namtegemea kwa kila kitu hapa mjini hapa. Mimi nishakwambia, mimi nitakuja. Sasa umekuja kufuata nini?
Ulivyokuja kule nyumbani kuleta habari za uongo. Sisi tukaa tunakaa tunakusubiria wewe, utakuja leo, utakuja kesho. Kumbe uko huku umewekwa ndani.
Mimi sielewi. Sasa mwenzako mimi ni king'asti sugu. Mimi kwa nachukua hela huku ili nikuletee wewe na mwenyewe umenifuata mpaka huku. Ushaniharibia tayari. Kwa hiyo tunaishije?
Unaishi na nani kuhusu nini?
Nisikilize, tunaishije? Mimi sielewi unajua.
Kuhusu nini? Koma, tena koma. Si unanielewa? Utapeli wako huko, umejaliwa tumbo tu pesa una.
Shenzi. Koma we.
Baby. Baby. Ngie basi hata maji ya kunywa basi ninywe. Baby.
Yaani kumbe huyu mwanaume alikuwa ni mwongo kiasi hiki. Alitoa ahadi za uongo nyumbani. Akamdanganya hadi mamangu kumnunulia gari, kumbadilishia maisha. Kumbe yale yote yalikuwa ni mambo ya uongo. Yaani kiasi kwamba naye pia analelewa na mwanamke. Hana maisha yoyote, kumbe hana mbele, hana nyuma. Amefanya mpaka nimetoka kwenye ndoa yangu, nimetoka kwa mwanaume ambaye ninampenda. Alikuwa ananijali, ananithamini, lakini sikuwahi kumsikiliza wala kumpa nafasi katika maisha yangu. Leo hii najutia, nitakuwa mgeni wa nani? Itakuwaje? Acha nirudi tena kwa Monde. Sina nafasi nyingine tofauti na kurudi kwa Monde. Namhitaji sana Monde kwenye maisha yangu.
Wewe si uliondoka, umekuja kufanyaje sasa?
Kwa hiyo unaniacha mimi kwa sababu ya huyu mwanamke?
Hilo ndio jibu lenyewe. Kwanza unamuonaje? Wewe ulijichanganya mwenyewe. Wakati mimi nilikupenda sana, ukaanza kunifanyia vitu ambavyo havifai. Na hao waliokudanganya kukushauri ujinga ndio waliokuponza. Ukaniona mimi maskini sina chochote. Ukanisema, ukanidhihaki. Haya, leo umepata nini huko ulikoenda? Umepata pesa? Umepata gari? Umepata nyumba? Umepata utajiri ambao umeutaka?
Lakini Monde, wewe si unajua mimi nakupenda sana. Na hakuna mwanaume mwingine anayempenda zaidi kuliko wewe.
Sawa, unaweza kutuongopea sisi. Muogope basi hata Mungu wako ambaye anakuona ndani ya moyo wako. Toka lini wewe ukanipenda mimi? Wewe ni mwanamke mwenye tamaa, wewe ni sawa na kunguru tu. Anaweza akaacha nyama akafuata mzoga. Wewe unaona mtu ana gari, unaona ana viela, unahisi ndio kila kitu. Eti unaniacha mimi kisa utajiri. Haya basi, angekurithisha sasa wewe na utajiri wake. Huyu ndio mwanamke ambaye amenithamini mimi nikiwa sina kitu. Umeona? Ni mwanamke ambaye amenithamini mimi, hakujali nina nini. Huyu ndio mwanamke sahihi. Huyu ni wife material, sio wewe. Unajikuta kwa sababu ni mrembo, sijui muonekano wako ndio unakupagawisha. Unajiona ndio kila kitu. Nilichokigundua mimi, kumkumbatia mwanamke unayempenda ni kukumbatia matatizo. Baby, fungua. Fungua mlango tuingie ndani. Uendelea na maisha yako.
Sasa mimi unaniachaje lakini?
Na kuachaje kivipi? Wewe ni shetani tu. Naomba ondoka. Hapa sio kwako tena. Huyu ndo anastahili kuwa baby. Ingia ndani.
Monde. Sasa unisikilize kidogo.
Sitaki, nenda.
Monde.
Vipi tena? Koleta mwanangu, kuna nini kimetokea?
Mami amenikuta.
Yamekukuta?
Mama, nimeenda kwa Zungu nimemkuta na mwanamke wake. Nimeenda kwa Monde naye nimekuta na mwanamke wake. Mama, yote umesababisha wewe.
Mungu wangu jamani.
Ah.
Balaa gani hili tena?
Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani mama? Mimi ndoa nimeikosa afu nakuja kukaa maisha yenyewe ni hapa magumu ya nyumbani.
Mwanangu, kila kinachotokea ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo usiwe katika hali hiyo, tayari ilishatokea. Maji yakimwagika hawezi kuzoleka tena.
Mama, wewe ndio chachu ya kila kitu kwenye haya maisha yangu. Wewe ndio chanzo cha kila kitu. Hapo sasa unasema nisikulaumu. Kwa nini nisikulaumu? Mimi nitakulaumu mpaka nakufa. Maisha yangu yakiendelea kuwa hivyo. Wewe umenishauri mimi kila kitu, kila kitu kibao umenishauri wewe. Hapo sasa hivi unanikataa unasema ulishirikiana na mimi. Wewe ndio chanzo cha kila kitu ya maisha yangu. Mimi nakuchukia.
Koleta. Mungu wangu. Ni maisha gani haya, mbona kila siku yanakuwa matatizo tu?
Simi, unajua mimi nakupenda sana. Kwa hiyo nakuomba tafadhali usije ukanichiti.
Kwa hiyo nahisi mimi nitakucheat Monde.
Unajua kwa nini? Unajua pale gereji kila mwanaume anatamani awe na wewe. Wanatamani wakuoe, wakuweke ndani, waenjoy mapishi yako. Simi, unajua kupika.
Lakini Monde, mbona mimi nakupenda sana. Sema tu hujui. Ila tu nakuomba usiwe karibu na huyo ex wako. Na wala msiwasiliane. Hilo tu.
Simi, nitaanzaje kuwasiliana na mtu ambaye amenichiti, amesema mimi sina kitu, ameondoka kaenda kuanza maisha yake? Mi chaguo langu la sasa hivi ni wewe. Wewe ndio mwanamke wa ndoto zangu. Niko tayari kwa lolote kwako. Nakupenda kutoka ndani ya moyo wangu. Simi, sitanii, namaanisha. Umeelewa? Namaanisha kutoka ndani ya moyo wangu nakupenda na nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nakuomba usije ukaniangusha. Mimi niko tayari nikuoe, niende kwenu nikatoe mahali tuishi pamoja.
Hata mimi natamani sana tuishi pamoja. Kwa hiyo ufanye haraka. Waswahili wanasema chelewa chelewa utamkuta mwalisi wako.
Ah, wewe sio kweli. Mimi Simi nakupenda, sitaki nichelewe.